Lakini jambo jingine, nukta ya sita, msingi wa sita ni alirtibatu alwathiqu biulamai sunna, da'wa salafiyya, uhai wake, da'wa as-salafiyya almubaraka, uhai wake na salama yake, uhai wake na salama yake uko katika kuwafungamanisha watu na ahlul ilmi alkibar. Hapa pana maelezo mengi sana, lakini nitajaribu kufupisha, Allah anisaidie ili nieleweke, kwa sababu leo kuna mtihani mkubwa katika ulimwengu wa watu kutokujua baina ya maulama na wasiokuwa ulama. Hili ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu, na wale wanawavyuoni wa Kiislamu waliosimama katika haki hutiwa matope. Mimi sisemi mashekhe na maduati katika baadhi ya miji, mimi nakusudia al-ulamau ar-rabbaniyun alladhina shabat lihahum ala sunna wa ala al-ilmi wal-amal bih wa ala at-ta'lim. Nakusudia hao, nikisema maulama nakusudia wale wanawavyuoni wakubwa ambao ulimwengu unawatambua kutokana na daraja zao za kiilmu na wamehudumikia upande wa ilmu miaka na miaka, sinin, mpaka ndevu zao zikatoa mvi wakiwa katika sunna na katika khidma ya sunna. Wamewasomesha watu wengi, umam, wamefanya taalif, wametunga vitabu vyenye manufaa katika umma, kwa sababu katika athari na alama za kuonyesha kwamba huyu ni mwana wa chuoni na mtu akaandikwa historia yake katika ilmu, athari mbili kuu ndizo ambazo zinazingatiwa: kam kharraj wa kaifahum, ametoa wanafunzi wangapi na wakoje. Akitajwa fulani ambaye yule ni mwanafunzi wa Imam Malik, mwanafunzi wake Imam Shafi'i, Imam Shafi'i mwanafunzi wake Imam Ahmad. Unaona athar. Imam Ahmad mwanafunzi wake Imam al-Bukhari, manake al-Bukhari ni mwanafunzi wa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ibn Taymiyyah mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, Ibn Kathir, Ibn Kathir mwenye tafsiri, Ibn al-Qayyim mwenye Zadul Maadi, Al-Dhahabi na mfano wa hao. Ni moja katika alama zinazoonyesha kwamba huyu ni mtu wa ilmu. Kam kharraj, ametoa wanafunzi wangapi na wakoje wanafunzi wenyewe. Hii ni alama miongoni mwa alama za mtu wa ilmu. Lakini pia vile alivyovitunga katika vitabu na athari yake katika mujtamaa wa Kiislamu. Wengine huandika tu ili mradi ambaye kaandika, lakini watu wameandika muallafati za Kiislamu, watu hunufaika, umma na umam kwa kuruni, watu wananufaika na ilmu zao. Ama hawa kusifiana, alikuwa mwanachuoni kweli kweli, asifiwa na mjinga, hao sio watu wataki. Wewe mwenyewe hujui tofauti ya huyu na huyu, hujui huyu mbuzi huyu kondoo, hujui. Utatofautisha vipi baina ya watu wa ilmu kwamba huyu ana elimu sana? Wewe umejuaje? Kwani elimu yaonjwa kwamba waramba hivi, ana elimu kweli kweli, kama mchuzi, kwamba huna chumvi au hauna? Elimu haipimwi hivyo. Sasa watu humu wamekaa kusifia watu tu, fulani chuma hicho bwana, ilikuwa si mchezo. Kivipi? Kam kharraj wa kam alaf. Hana yule alikuwa mwanachuoni mkubwa kwa sababu alikuwa avaa jilemba kubwa. Sasa elimu haipimwi kwa vilemba bwana, mnanielewa ninachokisema? Sasa watu hawatofautishi baina ulama na khutaba. Kuna watu ni khutaba, akipanda kwenye mimbar yahuzu almanabir, mimbar inatingishika namna hii kwa maneno yanayotoa pale. Fa idha huwa la yusawi basala, ani fi alilm. Au amekaa huko kwenye mitandao, asema tu, asema tu.
Asoma wapi, shekhe wake ni nani, amefanya nini, amemsomesha nani? Yani vitu kama hivi vinazingatiwa, ni vigezo. Kwani huko kwenye sekula hakuna vigezo kumjua kwamba huyu ni daktari bingwa, huyu ni mwanasheria mbobezi, huyu ni mwanauchumi nguli kabisa, hashindiki, hawezekani. Hakuna vigezo huko. Mtu tuweza kudai kwamba au bwana huyu si mchezo. Sasa dini ina vigezo vyake bwana, msitaki kuchezea dini bwana. Kakaa tu wasifia tu watu, si mchezo ile bwana, msimamo kweli kweli. Msimamo upi bwana? Wewe mwenyewe ni mjinga tu, ana elimu kweli kweli, ulijuaje wewe? Sasa katika jambo hili la kufanya irtibatu watu na ulama as-sunna, hapa pana mkaraganyiko mkubwa, kwa sababu wamevishwa watu majoho na vilemba vya ulama na hali ya kuwa si ulama, na wale maulama wakahesabika kuwa ni vibaraka, vibaraka wa serikali, vibaraka wa kadha. Nitakuelezeni tukio moja katika kuthibitisha hili na haya ni mambo mimi naeleza mara kwa mara. Kule miaka ya mwanzoni ya 90, wakati wa vita vya Khalij, narudi tena, kuna watu wengine walikuwa bado hawajazaliwa. Kama wewe una miaka 25 ulikuwa hujazaliwa wakati huo, sawa? Wakati wa vita vya Khaliji vile vya mwanzo, wakati Saddam Hussein alipoivamia Kuwait. Tuko pamoja? Na wale wanaonekana wana mvi sasa hivi walikuwa ni vijana, wengine pengine labda walikuwa kwa maskuli. Miaka 30 si kidogo bwana, utaona kama juzi hapa. Wengine walikuwa bado watoto wadogo wakiramba kamasi bado walikuwa. Pengine habari hizi wasizijue. Kwa ufupi ni kwamba miaka ile ilitokea fitna katika duwalul Khalij. Saddam Hussein akidai kwamba Kuwait ni sehemu katika Iraq. Kuna mambo walipishana na hivi, lakini akaonyesha ubabe kwa sababu ana silaha alizopewa na Muamerika, silaha zile alizokuwa akipigana na Iran. Sasa ana nguvu za kuwatisha zile duwalul Khaliji pale. Bahrain hawezi kusema kitu, Qatar hawezi kusema kitu, Saudia hawezi kusema kitu, Kuwait hawezi kusema kitu. Wana maguvu. Nguvu zile badala ya kutumia kumpiga Myahudi au kumpiga Muamerika na mwingineo katika maadui wa Uislamu, yeye akaona amtafute ndugu yake dhaifu Mkuwait, akaivamia Kuwait. Palifanyika mafasidi mengi sana, watu wengi hawajui kwa sababu hawafuatilii habari kiundani. Kuna watu walibakwa wanawake, kuna mali ziliibiwa, watu wakaporwa. Unajua majeshi yanapoingia katika nchi yakavamia, pakafanyika ufisadi mkubwa kabisa. Saddam khutta yake anasema tukitoka Kuwait hii ni safari mpaka Riyadh, tuchukua mpaka Riyadh. Mnanielewa? Hii ilikuwa ndiyo khutta yake. Kwa hiyo wanaambiwa Alu Saudi, jiandaeni, vibaraka nyinyi wa Marekani jiandaeni, tunakuja huko. Sasa kama wewe waambiwa jirani yako avunjiwa hapo, afu ambaye tukitoka hapa na nyumbani kwako, wewe wafanyaje? Utaita polisi, utaita majirani wengine, au utatafuta silaha, au utafanyaje? Genge la wevi limekuja nyumba ya jirani hapo wavunja. Tukimaliza hapa tuje kwako bwana, wewe jiandae hapo. Wewe wafanyaje? Sasa hizi habari wale Alu Saudi wana maulama, kina Sheikh Ibn Baz walikuwa wako hai, kina Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanawachuoni wanaojulikana wako hai, ulama wale hayat kibarul ulama. Jambo likaletwa kwa maulama. Saddam Hussein khutta yake anakuja mpaka Riyadh. Sisi kama serikali hatuna uwezo wa kukabiliana naye kwa mapambano, tukapigana naye tukamzuia, wala hatuna uwezo wa kumtoa pale Kuwait kwa silaha. Sisi tuna pesa. Je, tutaweza kumkodisha mwenye nguvu zaidi kama vile Muamerika akamtoa yule? Yaruhusiwa Kiislamu? Mnanielewa? Je, yaruhusiwa Kiislamu kukodisha majeshi ya kikafiri yenye nguvu ya kumtoa yule Saddam Hussein?
Na wanajeshi wake kumtoa pale Kuwait na kumzuia asiingie huko Saudia, yafaa? Anaambia kama wewe shekhe, wasemaje wewe? Yaani kwa ufupi, mfano nasema hivi, wewe nyumbani kwako wavamiwa, jirani yako wavamiwa na majambazi. Jambazi ni Saidi, Saidi Muislamu. Anayevamiwa ni jirani yako ni Ali Muislamu. Jambazi yule na kikosi chake cha Waislamu wale ambao ni majambazi na silaha zao, wakitoka kwa jirani yako waja kwako. Je, yafaa kumwita John askari aje amshambulie yule asiingie huku? Yafaa? Sema wewe kama Sheikh, ajibu. Mnanielewa anachokisema? Amnielewi mimi. Mzee, mnanielewa? Sheikh Haji vipi? Haya. Wanawachuoni wakwambia hili jambo linafaa kwa maslaha na kuondosha mafsada haya. Kwa hiyo zinaweza kutumika dirham au kutumika riali zetu tukazitumia katika kukinga shari hii. Tuwalipe mapesa madolari wale waje. Fatwa ikatoka, kina Ibn Baz wakatoa fatwa hiyo. Sasa sikiliza, wakatokea baadhi ya vijana, kwa wakati ule walikuwa ni vijana bwana, wanaharakati waliolelewa katika misingi ya Muslim Brotherhood, al-Ikhwanul Muslimun, wakakinga zile fatwa za wana, haifai wale makafiri, haifai kuwaleta, kufanya hivi, wataleta ufisadi mkubwa. Wakasema kina Safarul Hawali, kina Salmanul Auda na wengineo katika mashekhe wakati ule walikuwa wanasema sana na wanasikilizwa. Wakatoa nini, kaseti zao ziko, maneno yao yamerekodiwa. Na isitoshe wakawaita wale maulama wa serikali, wale ulama udaula, wao katika wanamtumikia mfalme. Hawa wao wanasikiliza amri ya mfalme tu, mfalme naye aongozwa na Marekani. Kwa hiyo shekhe wao al-Sheikh al-Kabir ni Bush. Ibn Baz shekhe wake mkubwa Bush, kwa sababu yeye amsikiliza Fahdi, Fahdi amsikiliza Bush. Kwa hiyo wanatoa fatwa kwa matakwa ya Marekani bwana. Watu wakaenezewa fikra hizi zikafika mpaka East Africa huko, wakawa watu wabeba fikra hizo hizo. Wale bwana wanawachuoni, wale wanawachuoni wa serikali bwana. Kweli Amerika akaja na majeshi yake, bila shaka ufisadi upo na uharibifu upo. Lakini sasa kwa nini huyu alianzisha uharibifu tusimseme kwamba wewe kwa nini uwafanyie hivyo Waislamu wenzako? Kuwait hakuvamiwa na Myahudi bwana, kavamiwa na Wairaqi na kina Saddam Hussein. Sasa wewe kwa nini umvamie huyu? Watu hawakumuona yule, akaonekana yule aliyewaleta wale wanajeshi wa Kiamerika kuwapiga wale. Mimi siko hapa kuizungumzia serikali ya Saudi Arabia, mimi nazungumzia masala ya ulama. Wanawachuoni wakatukanwa, wakasemwa kwamba wanafuata Amerika, wafuata hivi, wafuata Saudi, Baraka wa Fahdi na kadha wa kadha. Wakaonekana hawana maana yoyote, bali wengine wakasema hawa hawajui mambo ya kilimwengu, hawa la yafqahuna alwaqi', haulai ulama alhaidh walnifas. Lakini Ibn Baz wakapewa lakabu hiyo kwamba wao ni wanawachuoni kutoa fatwa za hedhi, nifasi, kadha. Nani sasa wanawachuoni wakubwa wakubwa bwana, kina nani? Sheikh Usama bin Laden kasoma wapi? Wewe muulize mtu yote, haya kasoma wapi? Shekhe wake ni nani? Wanafunzi wake ni kina nani? Kaandika vitabu gani? Ana tafiti gani za kiilmu alizozitoa mpaka wewe ukamvisha ushekhe? Muogopeni Mola wenu nyinyi watu. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jambo baya kabisa ni mtu kuzungumza jambo asilo na ilmu nalo na kuingia na qat'u tariq, kufanya ujambazi dhidi ya maulama, dhidi ya tulabu ilmu na maulama, ukaingia katikati ukawazuia watu wasirudi kwa ulama, ukawapa ujasiri vijana matulabu ilmu, ukawapa ujasiri kwamba wao wajua. Vipi wanajua? Sasa sisi ahlu sunnah wal jamaa tuna wanawachuoni wetu.
Na Qur'ani inatuelekeza hiyo, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Au fikiri ni shekhe wako wa mtaa kidogo, fasalu ahla dhikri, fikiri ni maalimu wako ndio unatajwa hapo. Ahlul ilmi ni ulama. Sasa katika misingi madhubuti ni al-irtibat alwathiq biulamai sunna, ni watu kufungamanisha watu kwa mafungamano madhubuti kabisa na ulama wa sunna waliosimama katika manhaji ya haq, na kila wakati una maulama wake na watu wake, bali katika baadhi ya nyakati anaweza kabaki alimu mmoja tu. Ulimwengu mzima unaweza kupatikana wanawachuoni kwamba hawa ndio wanawavioni wakubwa kurejewa katika masai, hawa ndio almujtahidun, pengine wasivuke vidole hivi vya mkono mmoja idadi yao. Nini? Kwa sababu watu hawataki kusoma. Wao ukisoma historia ya Mombasa, Mombasa ilikuwa na ulama. Hapa palikuwa na maulama na watu wakisafiri kutoka miji mbalimbali kuja kufuata ilmu. Wako wapi leo? Aina hum? Ukisoma historia ya Zanzibar, Unguja, kulikuwa na ulama. Wako wapi leo? Kwa sababu innamal ilmu bittaallum, ilmu ni kwa kusoma bwana. Kama watu hawatasoma ilmu yapotea. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi 'alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah hataichukua ilmu kwa kuinyakua kwa watu, lakini ataiondosha ilmu kwa kuwaondosha wanawachuoni. Kama nyinyi hamtaki kusoma, wale wenye ilmu wakifa na ilmu imekufa, mpaka ikifikia wakati sasa hakubakishwa hata mwana wa chuoni mmoja, wote washakwenda zao, wamekufa. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watajifanyia viongozi wajinga, tafuta yule mwenye nafuu, mwerevu wa kusema, kharat bana, wewe utakuwa ndio shekhe wetu hapa, kwa sababu wasema sana kama memeza kaseti, waongoza wajinga wenzako, kwa sababu a'ma yaqudu basiran la aba lakum qad dhalla man kanat al-umyan tahdihi. Sasa ikifika wakati huo watu watajifanyia viongozi wajinga, na wao wataulizwa, wataanza kutoa fatwa pasi na ilmu, watapotea na watawapoteza wenzao. Sheikh Google huko watu haifai, haiko hiyo, hamna hiyo, kwa sababu kasoma kwenye Google pale. Wewe huna misingi yote. Huyu aliandika hapo ni nani? Sipingeni hao katika wale mustashirikuna waliokwenda kusoma katika makafiri, kaandika tu maneno yake hapo ya Kiarabu kati ya hivi na hivi, wewe hujui kitu. Wako mustashirikun, si yule nimemsahau jina lake, aliandika Al-Mu'jam Al-Mufahras li-Alfadh al-Hadith an-Nabawi, Al-Mu'jam al-Mufahras, imeandikwa na kafiri wa Kiholland. Ni vitabu vipo katika maktaba huko Uholanzi, na vitabu vingi vimeandikwa, vingine vimeandikwa lengo ilikuwa ni kuupiga Uislamu, vikageuka vikawa vinufaisha Uislamu, lakini waliandika makafiri. Sasa mtu kama yeye, mtu kama wamweza wewe, akiamua kuzungumza jambo la wewe wamweza, ni kafiri. Sasa akiandika katika Google na wewe ndio umepata huko. Sasa wewe muogope Mola wako. Watu warudi kwa ahlul ilmi alkibar. Wakina nani? Nenda darasani ukasome. Mimi nitaishi hapa kwa leo. Lakini naona kile ninavyominyana, naona kama mnielewi. Nimefika msingi wa sita hapa. Kwa maulama kuna mambo mengi sana, ni maudhui hii mustaqil, watu watakiwa wafahamishwe. Inshallah tutaweza kutafuta wakati kulizungumza jambo hili. Kila kipengele tunachokitaja hapa ni maudhui mustaqil, kinahitaji utulivu. Lakini tufahamu tu kwamba angalia mabohora na maulama wao hawataki kusikia kauli ya mtu mwingine. Wewe ndio kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi, wao wasikiza Sheikh Kuba akasemaje. Kadiani na maulama wao, mashia na sharia wao, na tena wengine wanapigania katika sasa hivi kuna mvutano baina yao. Kuna watu wanasema Wilayatul faqih au wilayatul fuqaha. Hiki kiko kitu wanaminyana kweli kweli baina wilayatul faqih na baina wilayatul fuqaha. Kuna wengine wanaamini wilayatul faqih, wengine wilayatul fuqaha. Wengine hawasikii isipokuwa anachokisema nani? Huyu kiongozi wa kidini wa Irani wa sasa nani? Ali nani? Al-Khamenei. Kwamba huyu ndio al-faqih katika wakati al-ghaiba. Yeye atazungumza kwa niaba ya al-Imam al-Ma'sum al-Muntazar, farajallahu a'jala Allahu farajahu, sio farjahu jamaa, ajjala Allahu farajahu. Wanaona kwamba yule ndio waliyul faqih katika wakati wa sasa, na wengine wanasema wilayatul fuqaha. Kwa hiyo wao huwaambii kitu, hata kama kuna nafsi hawatasikia. Na hivyo hivyo wanaharakati hawa wanawachuoni wao wakiambiwa na kina fulani na fulani, basi ndio hao. Kiambia Sheikh Ibn Baz amesema, ndio hapa bwana Ibn Baz nini bwana hao. Masufi wana maulama wao, wao wataki dalili. Amesema al-Jufri, basi alhamdulillah. Pia kasema hivyo basi. Ahlu sunna wana maulama wao, wewe tu hujielewi, soma. Sasa kwa kuwa wakati umekwenda na wengine watoka mbali, mimi nitaishia hapa. Ningependa niendelee nimalize vipengele vingine vilivyobakia vinne, lakini kila kimoja katika vilivyobakia vina maelezo, na si katika hikma kusema sana mpaka watu wakasahau. Kwa hiyo nitaishia hapa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe tawfik, niyo yale niliyosema yamesibu haki, na kama kuna ambalo nimeliteleza alikuwafikiana haki, basi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe katika hili, lakini pia yale ambayo ni ya haki na ni ya kweli, na Allah anajua na kushuhudia kwamba yametoka ndani ya moyo wangu ibtighaa mardatihi, naomba ayatie katika nyoyo zenu, iwe ni sababu ya kupata hidayah na kupata muongozo, na nyinyi muyafikishe kwa wengine ambao hawakuhudhuria hapa. Mimi nitaishia hapa. Niliambiwa kutakuwa na maswali na watu wataandika maswali, lakini sijauona huo muda wa maswali wenyewe. Upo? Yani Sheikh Abdullah, wakati wa maswali upo kweli? Hakuna wakati. Ingekuwa kule Tanzania tungekuwa hata saa 6 za usiku. Sisi wenyewe hatuna shida. Lakini nyinyi mna mambo mengi hapa. Kwa hiyo lazima tuheshimu sheria na kanuni zilizowekwa katika daula. Tumefahamu? Haya, nisichukue muda wenu. Mimi nimemaliza. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.